إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الداعي إلى بابه الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه يشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وإيابه، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل وكشف نقابه، وعلى آله وأصحابه ومن كان أولى به. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. حديثنا مع حضراتكم في هذه الدقائق المعدودات عن موضوع بعنوان حقيقة الدنيا. روى إمام مسلم من حديث جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بالسوق والناس كنفتيه، فمر بجدي أسك ميت فتناوله فأخذ بأذنه، ثم قال: أيكم يحب أن يكون هذا بدرهم؟ فقالوا: ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به. فقال، ثم قال: أتحبون أنه لكم؟ قالوا: والله لو كان حيا كان عيبا أنه أسك، فكيف وهو ميت؟ فقال صلى الله عليه وسلم: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo biaunillahi ta'ala takumbushana uhalisia wa maisha haya ya ulimwengu, uhalisia wa hii dunia ambao kwa sasa tunaishi. Hadithi katika Sahihi Muslim anaisimulia sahabiyul jalil Abdullah Jabir ibn Abdullah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bisuq, Mtume siku moja katika uhai wake na katika maisha yake kapita maeneo ya sokoni, wannasu kanafatai, na watu wakiwa pembeni yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inaonyesha kuwa sokoni haingii mtu mmoja. Sokoni ni sehemu ya mkusanyiko, sehemu ambayo watu wengi wanaenda kwa ajili ya kuangalia mahitaji. Wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapita maeneo ya soko na watu wakiwa pembeni yake, famarra bijadi asaka mayitin, Mtume akapita pembeni akamwona mzoga wa mtoto wa mbuzi. Jadi ni mtoto wa mbuzi wa kiume, lakini mayit tayari ashafariki, ni mzoga, lakini ana sifa nyingine, asak. Asak ni mnyama ambaye anakuwa na kasoro katika masikio, ima masikio yake madogo sana au yote hayapo, yamekatwa, ipo kama alama ya sikio. Fatanawalahu, Mtume akamshika yule jadi, mtoto yule wa mbuzi. Fa akhadha biudhni, sehemu hiyo ya sikio akaishika. Kisha akauliza maswahaba, yani kama sio maswahaba peke yao, watu wote walioko sokoni, anauliza ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bidirhamin, ni nani ana ya matangazo, tangazo la biashara hili, nani apendelea kumchukua huyu jadi kwa bei ya dirham? Dirham, maashara almuslimin, moja kwa pesa yetu ya Kitanzania takriban 685, pesa ya chini sana, pesa ya chini sana, pesa ambayo inawezekana mtu kuwa nayo. Mtume anauliza, nani apenda kumnunua huyu mtoto wa mbuzi kwa dirham moja? Masahaba na wanadamu walioko sokoni wakamjibu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakamjibu hivi, ma nuhibbu annahu lana bishay, sisi hatupendi kumnunua huyu jadi, wama nasna'u bihi, lakini kwa shabaha ipi, kwa lengo gani, kwa kazi ipi tumnunue, kwa manufaa gani? Mtume baada ya kusikiliza majibu haya akawauliza kwa mara nyingine, atuhibuna annahu lakum, sasa si kwa dirham, namtoa bure huyu jadi, namtoa bure, nani iko tayari kumchukua? Riwaya nyingine anasema Mtume aliuliza mara tatu, kila alipokuwa akitoa majibu anawauliza tena. Baada ya Mtume kusema anamtoa bure, nani iko tayari kuja kumchukua? Majibu ya hawa wanadamu hawa na maswahaba pia wakisema, wallahi, wanamwambia Allah, lau kana hayyan kana aiba annahu asak, laiti huyu jadi angekuwa yupo hai, huyu mtoto wa mbuzi huyu, laiti angekuwa yuko hai, kana aiban, tayari angekuwa ishakuwa ni kasoro, ingekuwa sehemu ya aibu. Huyu ana mapungufu katika maumbile yake, annahu asak, kwa sababu ni mnyama ambaye ana mapungufu katika sehemu ya masikio. Fakaifa wa huwa mayitun, ikiwa yuko hai hakuna mtu ataonyesha kipaumbele cha kumchukua. Vipi akiwa tayari kishakuwa mzoga? Huyu mtoto wa mbuzi ashakuwa mzoga, nani atampa kipaumbele? Akiwa laiti angekuwa yuko hai, bado ni sehemu ana kasoro huyu, maanake watu wasingempa kipaumbele. Kama katika hali ya uhai asingepata kipaumbele cha kuchukuliwa kwa haraka, vipi akiwa ni mzoga, nani atampa nafasi ya kumchukua? Mtume baada ya kuyapata majibu hayo, naye akarudi katika shabaha ya darsa lake. Darsa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inapatikana mwisho wa hadithi hapa. Akawajibu, fawallahi, nami namwapia Allah, fawallahi la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum, dunia hii ambayo mnaipa kipaumbele hii dunia hii ambayo mnakimbizana watu asubuhi mpaka jioni, usiku mnakimbizana, ni kitu duni sana, dhalili sana kuliko huyu mtoto wa mbuzi ambaye tayari kashafariki. Allahu akbar, Allahu akbar! Hii dunia ambavyo watu tunakimbizana nayo, na mtu yuko tayari kumsababishia mwanadamu mwenzie madhara ili afanikiwe katika mipango yake. Anaona huyu ni sehemu ya kikwazo kwangu, bora atengenezewe mazingira, kama ni ajali, kama ni kupigwa, kama ni kutekwa, kama ni kudhalili, ili mipango yako iende vizuri. Kuwa huyu ni kikwazo. Hii dunia kwa Allah si chochote hii kuliko thamani ya huyu mtoto wa mbuzi ambaye kashafariki. Maashara almuslimin, Darsa ya Mtume Muhammad sallam tayari imepata shabaha, watu wameipata. Mtume, watu wamekusanyika hapo wakiangalia Mtume vipi, ananadi vipi, ananadi mzoga, tuchukue mzoga. Haikuwa shabaha yake, anaangalia ufahamu wa watu na akaupata ufahamu huo, kisha anarudisha mahalu shahid, sehemu aliyokuwa amekusudia darsa. Ahbabi fillah, hadhihi dunya mata'u, hii dunia hii ni starehe ya muda. Kama qala Allahu ta'ala, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Naam, mata'un yatamatta'u bihi almusafir. Haya ni maisha ya starehe ya muda ambayo kana kwamba msafiri ananufaika na kile ambacho amekusudia kukitumia katika safari yake. Mata'un hadhihi dar, hii dunia hii mata'un yatazawad almu'min minha liakhiratihi. Lakini kwa mu'min Muislamu mwenye basira, mwenye fikra kuwa leo nipo hapo kwa muda, atatumia nafasi hii ya ulimwengu kujipamba na zawadi ambayo itamnufaisha akhera. Maashara almuslimin, la qimata laha, hii dunia haina thamani kama ambavyo Mtume kaonyesha katika mafundisho yake. Walau umira alfu amin au akthar min dhalika fahuwa zail. Ishi utakavyoishi, Allah kujalie miaka 1000 au zaidi ya 1000, ipo siku wewe utabebwa, ipo siku utabebwa tu na kupelekwa katika maisha mengine ya barzakh. Maashara almuslimin, ala almuslimi an yatazawada biakhiratihi, kwa mwanadamu Muislamu falwajib walhazmu walkaisu an yatazawada liakhiratihi. Mwanadamu ambaye tayari ana basira, anatazama leo hapa nipo kwa muda, anatakiwa kujipamba na zawadi itakayomnufaisha kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yahrisa bitaqdimi ma yanfa'uhu min malin wa amalin salihin, na atangulize, awe na pupa. Pupa yake ni nini? Pupa iwe ni katika hali mali zake, mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia, akumbuke kuwa ni sehemu mimi hapa ya kunufaika kwa ajili ya maisha ya baadaye. Leo uko na wapambe, kesho hautokuwa na wapambe, utakuwa peke yako amama rabbik. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Ndugu katika imani, kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari tutakuwa tumepata uhalisia wa haya maisha ya ulimwengu. Hitaman, kwa kuhitimisha hotuba yangu na nyakati tulizonazo, masiku tulionayo, tayari tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Naomba nikumbushe mambo mawili kupitia mwezi wa Rajab. Jambo la kwanza, haikuthibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi wa Rajab mwezi kamili. Kuna watu wakionekana wanafunga miezi hii, mwezi wa Rajab, wa Shaabani na Ramadhani, anaonekana huyu ndio mcha Mungu huyu. Si katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajafunga Rajab mwezi wote, wala hajafunga Shaabani mwezi wote. Kwa hiyo hilo kwanza tutoe tanbihi. La pili, kuadhimisha siku katika mwezi wa Rajab kuwa sasa tunakesha msikitini, ikiwa tunaenzi kisa cha Al-Isra wal Mi'raj, safari ya mtume hii Isra na Mi'raj, kukesha msikitini na kuandaa vyakula, laisa min daabina asharifa, laisa min shariatina. Tabia hiyo, mwongozo huo haupo katika dini yetu, haikuthibiti katika mafundisho ya Uislamu kukesha misikitini ati tunaadhimisha siku ya Isra wal Mi'raj. Na mwisho, Rajab ni dalili hiyo ya kuiendea Ramadhani. Tuwakumbushe mapema wenye madeni ya Ramadhani, watu wenye madeni ya Ramadhani, tulipe madeni mapema.
Si vema Allah amekuafikisha mwaka mzima kisha unadirikiwa tena na Ramadhani ukiwa na deni la Ramadhani, haipendezi. Allah tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.